Hello family, yeah, this is Kaby Tech. Karibuni tena, tunaendelea na series yetu ya kujifunza jinsi ya kutumia Binance. Na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutoa crypto. Maybe ulikuwa umehold kwa muda mrefu, so maybe umepata profit. Sasa unataka uuze crypto zako zile, uzihamishe, utume labda kwenye M-Pesa, kwenye Airtel Money, yani upate hela ya kawaida, okay? Naongelea hela ya Tanzania. So kitu cha kwanza inabidi uconvert kama nilivyoeleza kwenye video iliyopita jinsi ya kuconvert. Okay, labda kwa mfano ulikuwa umehold crypto fulani, maybe nachukulia mfano Shiba Inu. So una convert ile Shiba Inu kwenda kwenye USDT, okay? So baada ya kupata USDT ndipo unaweza kuendelea kuuza crypto zako. So step ya kwanza utakuja hapa kwenye wallets. Unaona? So nikija hapa kwenye wallets, hapa kuna overview hapa juu kama unavyocheki. Overview hii hapa, kuna spot, kuna funding. So nitabonyeza hapa spot, kuna dola 22 hapa, kuna USDT 22. Okay, so hizi USDT cha kwanza inabidi nizihamishe nizilete kwenye funding. Okay, so nitabonyeza hapa transfer hapa. Nikibonyeza hapa transfer okay, so nitakuwa nazitoa USDT from spot wallet kuja kwenye nini? Kwenye funding. Na kiasi kilichopo kwenye spot tuliona ni dola 22.01 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hapa ndo naingiza amount, so nitaweka maximum, nataka kiasi chote kihame. Okay, so baada ya kuweka hapo na confirm transfer hapa chini. Okay, transfer successful tayari. Kwa kwenye spot sasa salio limebaki 00. Nikija kwenye funding, okay, kuna dola 23. Kulikuwa na nimehamisha dola 22. Okay, so hapa kulikuwa na USDT moja, jumla zimekuwa 23 sasa kama unavyoona hapo. So baada ya hivyo sasa nitakuja hapa chini. Okay, ukiangalia hapa pameandikwa trades. Nitabonyeza hapa trades. Baada ya kuja hapo trades, kuna sehemu nyingi nyingi huku juu. Nitakuja P2P mwisho kabisa pale juu upande wa kulia. Bonyeza hapo P2P. Okay, baada ya kuja hapo P2P sasa ukiangalia hapa kwenye P2P kuna buy na sell. Buy ni wewe ukiwa unanunua. Kwa mfano mimi nataka niingize USDT kwenye akaunti yangu ya Binance, lakini sell ni nikiwa mimi nauza sasa USDT. Kwa mfano hizi nilizonazo nataka niziuze. Okay, so direct nitakuja hapa kwenye sell. Baada ya kuja hapa kwenye sell, hawa unaowaona hapa ndo mawakala sasa ambao unaweza ukawauzia. Ukiangalia kwa mfano kuna huyu Lusingo Pay Point, yeye ananunua USDT kwa price ya 2813.05. Kuna huyu Idris ananunua kwa price ya 3111, lakini njia zao wanazotumia kukulipa, kwa mfano Lusingo anatumia M-Pesa, huyu anatumia Spenn, sifahamu kama maybe itakuwa ni benki. Kuna huyu yeye anatumia Airtel Money hapo, okay. So mimi kwa sababu natumia Voda nitaenda kwa Lusingo, okay. Huyu wa pili hapa Lusingo Pay Point, nita click hapa sell. Okay, baada ya kuclick sell sasa nataka niuze zile dola 22.01. Nitaandika quantity hapa. Hapa sehemu ameandika enter quantity na balance ni dola 23 kama unavyoiona hapo chini iliyopo kwenye funding pale. So nitaandika dola 22 ndo nazotaka niziuze, ile dola moja naiacha, ambapo nikishaweka price dola 22 hapa nitaona kiasi nitakacholipwa ni shilingi 61,915.23. Okay. So baada ya hapo uta select payment method. Nitaweka video jinsi ya ku add payment method, lakini na select hapa M-Pesa Vodafone, hii hapa ya kwanza nilisha add. Okay, then baada ya hapo sasa nitaweka, ukisha select payment method unaweka hapo sell USDT ili order iende sasa kwa wakala, sell USDT. Okay. So hapo sasa kinachofuata ni wewe kumsubiria wakala alipe pesa. Okay. So ukiangalia hapa wanakuwa wamekuonyesha vizuri kabisa. Ukicheki hapa utalipwa 61,915 kwenye M-Pesa yako. Price ni hiyo hapo, quantity niliyomuuzia ni dola USDT, I mean USDT 22.01. So hapo nasubiria wakala anilipe. Wakala akishanilipa ataconfirm kwamba amelipa, na baada ya kuconfirm basi hichi kitufe cha payment received kwangu kitafunguka, then nita accept na mimi nita release hizi USDT zangu kwenda kwenye akaunti ya wakala. So tuendelee kusubiria kidogo wakati huu wakala huyu akiwa anafanya malipo.
Okay, mwamala wetu umekamilika hapo kama unavyoona, wakala ashafanya malipo. Ukiangalia message ya M-Pesa hii nimepokea 61,900. So kinachofuata hapo ni mimi ku release hizi crypto. So kama nilivyoambia, utabonyeza hapa payment received. Ukishabonyeza utasema, ukiangalia hii ya pili hapa inasema kwamba una verify kwamba I have verified that the total payment of hiyo hiyo has been received. Okay, so kinachofuata ni wewe kubonyeza hapo then confirm release. Okay, so ina load hapo, then itakuleta uweke security. Okay, kwa mfano mimi naletea authenticator app, so nitaingia kwenye authenticator then nitachukua kodi ya Binance ambayo ni 829 291. Okay, 829 291, submit. Okay, so nakuwa tayari nimeuza hizo USDT 22.01 kama unacheki hapo, ukicheki hapo successful sold, na mimi nimelipwa kiasi hicho cha pesa. So hiyo ndo namna rahisi ya kuuza USDT zako ukiwa unataka kuzitoa kwenye Binance na hela yako unalipwa kwenye mtandao wowote unaotaka. Okay, so nashukuru kwa kuangalia hii video. Karibu kwenye video nyingine inayofuata.